Tumekuja kumcheki Musa Chitepete. Musa Chitepete wao ndo wanadai bondia wa huku nyanda za juu. Wanasema baada Benson Mwakembe yeye ndiye anayefuatia, lakini Musa Chitepete ni miongoni mwa mabondia watakaopigana tarehe 30 kwenye Kiki Songea. Acha tumwangalie, acha tumsikilize, lakini na mapokezi ndo kama hivi tunayoyapata haya. Je, bondia ni yupi hapa?
Mimi hapa mambo fresh kabisa yani.
Bwana vipi? Shwari? Bwana, mbona umekula jumba moja kama mbunge yani?
Yaani jumba ndio nafasi tunawapiga yani kwa sababu ya jumba hili hapa. Hii jumba gharama sana yani.
Vitu vinatoka humu?
Yaani bondia sio chafu. Bondia sio usafi. Bondia ni ndio usafi.
Chitepete, Chitepete, ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Yaani hapa ni chuma chuma.
Chitepete, vitu vinatoka humu?
Vitu vinatoka yani. Na wenyewe siku hiyo tarehe 30 wataamini kama vitu vitatoka vitoka, lakini mimi naamini mpinzani wangu raundi ya tatu amalizi yani atoboi.
Ngoja kwanza, huu ulinzi wa kwetu au?
Huu ulinzi wa kwetu yani. Mimi na bodyguard.
Bwana, ngai ngai.
Ngai ngai.
Iko vizuri?
Shosho.
Ile ile.
Ile ile baba.
Bwana, huyu ni bondia pekee ambaye ana ulinzi, analindwa. Bwana, ile eneo linaitwaje?
Huu ni mtaa wangu, unaitwa Ruhuwiko yani.
Hii ndo Ruhuwiko. Na kama tunavyoona kina mama wajasiriamali.
Ruhuwiko yani. Kuna Ruhuwiko A, kuna Ruhuwiko C, wenyewe mama jasiriamali kama unavyowaona hivi, wanafanya biashara zao ndogo ndogo. Hao wote wananisupport kiukweli. Wananisupport sana.
Bwana, nimesikia una afisa habari. Afisa habari wako yupo wapi?
Baba yangu yupo hapa. Huyu ndio afisa habari.
Basi mimi niache na afisa habari wako. Bwana, karibu bwana.
Nashukuru.
Mambo vipi?
Poa kabisa.
Unaitwa nani bwana?
Naitwa Muyao Yanga au Muyao Hasani. Musa namwamini. Wayao wanasemaga ngawa we atote wang'anda nao.
Umeniacha kidogo yani, umenipitisha juu juu yani sijaelewa. Hebu rudia tena.
Nasema hivi, kule nyumbani kule wanasemaga ngawa we atote wang'anda nao. Yaani huyu Musa manake yeye anayekuja atafuta kucheza naye sio huyu Musa. Huyu Musa anapiga. Aishie njiani. Aishie njiani. Asije Songea. Akija Songea wayao wakutiga awile.
Ha?
Yaani awile.
Maana yake
Yaani amekufa.
Kwenye saa kuna pa kuna mai kuna sha. Si kuna si tu kuna po ako sta kuna ndi. Mu kuna saa yuko juu kuna u. Hapo si kuna si hatujaku kumweka uzu na tu. Yaani hivi kuna le hivi kuna po nyumba kuna ni. Tunampiga na yake yoko na o.
bwana, hao ndo wana wa Musa.
Alafu ana pakati ambayo inanasa kidevu, hatari sana.
Kajiandaa vizuri kwenye mchezo huu, naamini afikishi raundi tatu. Ambulensi ziwe za kutosha.
Angalau tatu. Na makaburi wachimbe kabisa. Yule anakufa. Akuwa. Mwenyewe leo akuwa. Tunakuja na ngoma yetu ya asili inaitwa Likachunje. Kwa hiyo atapoona tu gari lazima wakimbie.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza, ngoja kwanza. Likachunje anachezwaje? Hebu tuoneshe Likachunje anavyochezwa.
Anacheza Likachunje.
Likachunje. Bwana, nje ya ulingo, mitaani, ni mtu aina gani Musa? Je, ni muungwana, ni mkorofi, ni mtata au ni mtu sahihi? Nimekutana na bidada, mambo shwari.
Poa. Shwari.
Unaitwa nani wewe?
Naitwa Martha.
Wewe niko na Masa. Masa, unamjua Musa Chitepete?
Be. Ndiyo.
Ni mtu wa aina gani?
Ni rafiki, ni mtu mzuri sana.
Ni rafiki, ni mtu?
Mzuri sana.
Tarehe 30 na wewe utakuwepo uwanjani?
Ndiyo.
Masa ana namba ya simu. Simu hatumii.
Musa anaua, mapambano yake yote nimeshuhudia na niko naye. Kwa hiyo Musa ni bondia mmoja mzuri sana.
Unategemea kitu gani kitatokea tarehe 30?
Tunaua mapema sana.
Mapema? Asubuhi?
Raundi ya pili tu mtu kafa.
Musa ni mkatili, Musa ana roho mbaya kuliko shetani.
Kuchele tarehe 30 ulendo ule amura kulaga.
Kiki Songea. Kiki Songea.
Wewe bwana Aidan, tunamwona Musa Chitepete akiwa anaendelea na mazoezi yake hapa. Kwako wewe unaona hii ni staili gani ambayo anaicheza yeye Musa?
Of course ukiangalia kwenye stance yake ni orthodox, mguu wake wa kushoto huko mbele, lakini pia mkono wake wa mbele ni wa kulia, wa kushoto. Kwa hiyo huyu ni orthodox kwa stance yake, na ukiangalia hili ni zoezi la kupiga padi ambalo mara nyingi ni kwa ajili ya kumtrain focus ya bondia na ulengaji kwenye target. So hiki ndicho ambacho Musa anafanya hapa, ingawa bado sijaona speed sana ikitoka kwenye mikono yake, lakini naona analenga vizuri. Analenga vizuri kwenye target, lakini speed bado.
Na unafikiri Aidan, hii style ya orthodox inakuwa ina uwezo gani wa kumfanya bondia kuwa mwepesi Na kuwa na asilimia kubwa ya kushinda kwenye pambano lake?
Naam. Kimsingi orthodox ni stance ya asili, yani Mwenyezi Mungu alivyoumba binadamu ametuumba sisi kutumia, amini kuwa na matumizi ya mkono wa kulia. Kwa hiyo orthodox ni wale binadamu ambao wana matumizi makubwa ya mkono wao wa kulia, ambao ni stance ya asili yani. Huyu wa southpaw hawa ni kama vilema fulani hivi. Kwa hiyo mara nyingi mtu wa orthodox anakuwa na flow ya kiasili kwenye uchezaji wake tofauti na mtu wa southpaw. Kwa hiyo hii ni stance ambayo ni tunasema ni popular zaidi, ni maarufu zaidi duniani. Ndio ukiangalia
Hapo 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 sasa Aidan, kwa mtu anayecheza orthodox akikutana na mtu anayecheza southpaw inakuwaje?
Mara nyingi mtu wa southpaw ndo anakuwa ana faida zaidi dhidi ya orthodox kwa sababu mtu wa southpaw engo zake za kushambulia zinakuwa ni tofauti na mtu wa orthodox. Kwa hiyo mtu wa orthodox akikutana na mtu wa southpaw lazima abadilike, yani anatakiwa kufanya adjustment yake. Na moja kati ya vitu ambavyo tunafundishwa, ukiwa unapigana dhidi ya mtu wa southpaw, make sure mguu wako wa mbele wa kulia unauweka ndani mguu wa nyuma wa mtu wa southpaw. The same kwa mtu wa southpaw. Kwa hiyo mara nyingi vita ya southpaw na orthodox inakuwa chini kwenye miguu, namna ya kuposition ile miguu yako na kutembea, kwa sababu pia mtu wa orthodox dhidi ya southpaw huwa tunafundishwa hakikisha muda wote unatembea kutoka nje ya mguu wa mbele wa mtu wa orthodox. Kwa hiyo ni yani kuna ugumu fulani kwenye kucheza, ile flow ambayo ameizoea inakuwa ni tofauti, engo za kushambulia tofauti, engo za kujilinda zinakuwa ni tofauti. Kwa hiyo mara nyingi stance kati ya southpaw na orthodox, mtu ambaye anakuwa na faida ni southpaw, na orthodox analazimika kufanya mabadiliko kwenye uchezaji wake ili kumatch na kile ambacho southpaw anakileta kwenye meza.
Bwana, huyu ni Aidan Mlimila, mtaalamu kabisa, mchambuzi hodari, mbobevu wa masuala ya ngumi. Acha tumsikilize bondia mwenyewe, yeye anasemaje sasa kuelekea usiku wa deni. Ebwana, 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 ngoja, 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 ngoja. Mambo vipi?
Ah, fresh kiongozi.
Shwari? Ile ile zinatoka zina uzito Bwana Musa,
Shwari shwari. Ile ile. Kama kawaida yani. Uzima uzima yani.
Naam.
wewe sasa unamwambiaje mpinzani wako? Unamweleza nini mpinzani wako?
Raundi ya tatu amtoboe. Ya tatu atoboe, nachinja yani. Nachinja. Nyumbani atoki mtu. Yaani nyumbani atoki mtu.
Unaingia na staili gani sasa Musa? Musa, unaingia na staili gani ya kumfanya mpaka mpinzani wako raundi ya tatu atoboe?
Na mambo mengi ya kwamba mpinzani wangu asifanye asitoboe. Moja, na mazoezi ya kutosha kama mlivyoniona, moja mazoezi ya kutosha, mbili na mashabiki wangu wa kutosha sasa ili wananikubali wiki mzima hii.
Pambano lake la mwisho lilikuwa ni mwaka 2019 nadhani, pambano rasmi. Kwa hiyo una zaidi ya miaka miwili hujapigana. Hauoni hiyo kwako ni kikwazo kwenye fight yako tarehe 30?
Kwenye boxing ranking ndio hiyo mechi zingine zipo, lakini mwaka huu nimecheza mechi mbili. Nimecheza Tunduru, nimecheza na Mtwara. Nimecheza sikukuu ya mwaka mpya cha Tunduru. Nikampiga bondia mtumetume raundi ya kwanza, sekundi ya pili, KO. Sawa.
Umepata nafasi ya kumfuatilia Salvatore Rio mpinzani wako tarehe 30?
Nimemfuatilia, ana maajabu kwangu yani. Kwangu mimi hana maajabu. Ndio maana kwamba raundi ya tatu atoboe, sababu kwangu mimi naona hana maajabu. Nimemfuatilia naona hana maajabu kwangu.
Ikivuka raundi ya tatu,
Ikifika raundi ya tatu naambia Samunya achukue laki yote alionilipa.
Bwana Musa umesikia?
Bwana Aidan, tutachukua peni na karatasi. Haya tutayarekodi kwenye peni na karatasi.
Salvatore na kuchinja raundi ya tatu au malizi. Hapa nyumbani, yani hapa tuseme kama si Simba na wageni. Umeona, yani Simba kwa Mkapa atoke mtu. Kwa sababu mimi mkoa wa Ruvuma sijapoteza mechi hata moja, zaidi ya kupoteza tu nje ya wapi? Nje ya hapa ambao Morogoro na Dar. Lakini nyumbani Songea atoki mtu, nachinja.
Hii ni Kiki Songea. Sema Kiki Songea.
Hii ni Kiki Songea, yani mwanzo mwisho. Bongo mwenga.
Bwana, Kiki Songea. Burudani hii bwana inakujia kupitia kisimbuzi chako cha Azam TV. Wakati inapigwa light unaongeza sauti, ikipigwa ambakati unachucha sauti. Wewe Kiki Songea.
Azam TV, burudani kwa wote.